Saa hii Gachagua aliona Raila Amolo Odinga ameingia na presidential escort, akaingia via VIP, Gachagua akawachwa kwa jikoni. Mungu Baba, asante kwa hiyo victory. Ulifanya macho ya Gachagua ikapekuana peku peku.
Umekuwa mkitumia Raila Amolo Odinga vibaya na jina yake, mkikula kula nayo. Mtu akitaka kuona Raila saa hii anadanganywa tu hapa nje, anakulwa kulwa na uone Raila. Ati baba akubali fulani, toa kitu ma sitoi, na baba atasimama na sisi na atatupigania. Mimi ndo Mr. Kimbi Kimbi. Kitu ya kwanza naambia Babu Owino, hii message imfikie direct. Tunataka ukuwe Luo Kingpin. Ni nini bwana, tutaona giza kila mahali, kila wakati tukojoe ndani ya nini. Ama MP wote ni waoga wa mama. Ni wakati wako wa kujitokeza, tuambie msimamo wako na utangaze msimamo bwana. Sisi hatuwezi kuwa wewe ndio shujaa, una fight, una fight, una fight, wengine wako ndani ya party wanapanga hata kukuua. That is nonsense bwana. Wewe Babu Owino jitokeze na utangaze msimamo. Ni nini? Tunataka tujue unataka kukua kingpin ama utaki. Ya pili, tunataka utuambie vision yako na ugovernorship ya Kisumu ama na ya Nairobi, huko kwa race ama huko huko. Ya tatu, tunakushukuru kwa kunisupport juzi nikienda kumenyana na ile Kasipul. Asante sana, ripoti yako nilipokea. Sababu hapa Nairobi kuna Tim Wanyonyi pia anachapa kazi na tuwezi pigana, sisi ni watu wa nyumba moja. Tim Wanyonyi ndio Mluya amebaki kama akona akili timamu. Sasa hata yeye amekuja anasaidia vijana Jacaranda. Babu Owino pia hii construction hizi zenye unafanya nimeona unaajiri vijana kazi. Hiyo ndio tunataka. Hii ODM party kwa nini imekuwa na ubaguzi, uizi, ukora? Ha? Watu kama kina Babu Owino wamepigania chama miaka mingi, hakuna kitu wamepewa, hakuna posti yenye wamepewa, hakuna kitu yenye anapewa, akumbukwi. Ikifika wakati wa kufanya vitu kwa ground anatumwa, ikifika wakati wa kukaa chini wa kukula mnakumbuka mpaka lini bwana mtanyanyaza watu bwana? Watu wa ODM party, mimi sitaki any seat, lakini Babu Owino lazima akuwe akompensetiwe. Kwa nini mnadharau Babu? Otiende Amollo akona nini yenye anashinda nao Babu? Opiyo Wandayi akona nini? Amefanya nini? Kama sio post ndiye anapewa yeye ni nini anafanya? Kwa kina Edwin Sifuna, Eddy Anyanga, hao wamama wenye wanapewa kazi, Babu Owino amefanya nini? Meeting mnaenda usiku, hata kama Raila Amolo Odinga jui. Mnafanya meeting, mnachagua watu usiku kama hata Raila Amolo Odinga jui. Ndiyo maana mlifanya hata kura yetu ibu. Hiyo ni ujinga bwana. Tatukuli kwa mlango ya mtu tuone mudho tukunie ndani ya nyumba okwane wiwawacha dier bwana. Hey. Mtatutumia mpaka lini? Babu Owino amekuwa akipigania party na ni time ya nyinyi kumwa reward. Opiyo Wandayi amefungua tumbo juu akina John Mbadi. Kitu yenye wanajua tu ni kufungua tumbo, mali iko meeting kwenda kukula, mali iko meeting ya bipartisan. Hapo ndio unapata wameweka tumbo, wamepanua tumbo. Mimi naambia Babu Owino, hata ufanyiwe madharau gani, kuwa loyal kwa baba. Hata ufanywe nini, kuwa loyal kwa baba. Hata unyanyaswe kiasi gani, kuwa loyal kwa baba. Usibanduke na usijaribu kutoka Azimio ati juu wanagawa cheo unanyimwa. Kaa. People think that you can betray baba. No, hauwezi. Hao ma MP wenye wamepewa cheo akina Eddy Anyanga, vita ikiwa ngumu wanajificha ndani ya choo. Akina Opiyo Wandayi, vita ikiwa ngumu waliwacha baba pipeline. Hao ma MP wamekodoa macho. Sasa ile baba anapigania kitu, wagedhi konyo baba. Ugidhi konyo minegi. Baba amewambia anataka mumsaidie, waoga. Baba alisaidia Junet Mohamed. Junet ako wapi?
Baba ndiye ameleta Aden Duale kwa serikali, kwa politics. Aden Duale yako wapi? Akina Mudavadi na tumbo, akina Weta, sasa wamefanya nini? Ababu na Mwamba na kichwa ananyoa pang pang. Sasa anafanya nini? Bwana, ni wakati wa baba, hata wewe jitafutie interest. Hata ukienda usalamie Ruto usiku, shauri yako, salamie bwana. Hata ni wakati wako baba, toka jitafutie hata wewe interest yako. Umekuwa ukitembea na interest yetu, tunakusaliti. Akina Jalango na kituo kipara ngoto, umepigania hao, dakika ya mwisho wako wapi? Yeah? Elisha Odhiambo, umepigania hao. Ukifuata interest unajinyima. Imagine baba, kitu yenye aniuma, wewe unajinyima, unajinyima, una sacrifice. Eri usikue, eri watoto wako wote wakule na wewe. I will not work this year. Haifanyiki baba, jitafutie saa hii. Ukipata kula, mtu afanye nyenyenye nitanyonga. Ati baba amesaliti mama yako, enda mama yako asaliti baba yako huko. Baba hawezi tusaliti na hata wai. Decision yenye baba anafanya anaongozwa na Roho Mtakatifu na ni decision yenye iko right. Baba, ukipata mali unakula kula, hangoa. Mama Aida, simama na baba, na ninashukuru Mama Aida, ripoti yako nilipata ile wakati nilikuwa kwa tournament. Asante sana mama kwa kusimama na mimi. Kama sio support na venye niliona watu wako, nilipata nguvu ya kurusa usoda, karibu niue panya ule ningeua, ni venye rifari wa UDA aliniibia. Mimi nasema hivi, Luo Nyanza, Luo Nyanza, Luo Nyanza, sisi tumekuwa tukitumia baba vibaya. Narudia bwana, angoa, mmekuwa mkitumia Raila Amolo Odinga vibaya na jina yake, mkikula kula nayo. Mtu akitaka kuona Raila saa hii anadanganywa tu hapa nje, anakulwa kulwa na uone Raila. Ati baba akubali fulani, toa kitu sitoi, na baba atasimama na sisi na atatupigania. Baba, pigania sisi bwana. Wewe ndio unajua haki ya Wakenya na Mkenya na Mkenya wanatoshana kwa haki, na unajua kila mtu ako na haki ya kuishi Kenya. Wewe Mungu, na kuomba hii mchana ya leo, kama unanisikiza kweli, nisikize maombi yangu na kilio yangu. Baba huyu Raila Amolo Odinga, Mungu amekuwa akipigania sisi na anakatwa tu, anaibiwa, wengine wanamnyanyasa. Saa hii wengine Mungu wanauliza ati tulikuwa tunapiga kelele Jacaranda, saa hii tuko wapi? Mungu, kumbuka Raila Amolo Odinga, akipata tumepata, akikosa Mungu pia sisi tumekosa. Kufikiria mengi kuhusu familia yake baba. Tunakuomba sababu wewe ndio umeumba mbingu dunia, umeumba Kimbikimbi, umeumba Babu Owino, umeumba watu wa Jacaranda na Kenya mzima, wewe ndio umeumba. Wao Wajaluo wenye wamepanua tumbo ovyo ovyo, wanataka ya kukula, uchoyo na tamani wameweka mbele, wameweka toa interest ya raia, wakufe ama waare. Baba, wakati unatembea Luo Nyanza, kumbuka wale ma MP wenye wanafanya kazi na uwakumbushe kwamba kuna 2027 Mungu Baba yenye ikifika kuna mahali wanaenda. Oh, watu wa Luo Nyanza, tunaomba Mungu awabariki na walinde. Mungu, wakati unapita pita uone Aladwa. George Aladwa pia amejitokeza wasiwasi, anataka kiti huko Vihiga County. Mungu ongoza Aladwa. Yeye ndio amekuwa sworn in mara 13. Mungu Baba, hiyo ni ukweli. Amekuwa akitetea vijana, hiyo ni ukweli. Amekuwa chairman wa ODM National Wide baba, ameserve vizuri baba. Amekuwa chairman wa ODM Nairobi, ameserve vizuri Mungu Baba. Sasa unaona watu wa Bunyore. Bunyore wamekuwa gavana miaka 10. Maragoli wamekuwa Bunyore wamekuwa seneta miaka 10. Bunyore wamekuwa women rep miaka 10. Bunyore wamekuwa chief whip, spika wa bunge ya Vihiga mara 10. Baba, badilisha. Badilisha akuwe Ni Maragoli. Ukipatia Aladwa hiyo kitu baba, tutakushukuru. Ni hayo tu tumeomba kwa jina la Yesu. Tumeomba sababu tunajua wewe ni mwaminifu. Leo ombi langu baba, bariki nyumba ya Raila Amolo Odinga, unga isikosekane. Watu wenye wanapanga kuua Raila Amolo Odinga wanyonge kadogo kadogo wakufe. Gachagua, juzi Mungu Baba umeona kama ulisema uwache maadui yetu waishi siku mingi ili waone ukibariki sisi. Oh, rabababa, sakarara, cha, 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 paragada. Mungu Baba, wakati unatembelea watu kumbuka Babu Owino, umpatie ujasiri. Kumbuka Raila Amolo Odinga, sababu baba naye ni simba. Uliona Gachagua alitetemeka tetu tetu mpaka baba Mungu Baba unasema maadui zetu wakae waone ukitubariki, wapekue macho pekupeku. Gachagua baba, uliona Gachagua kauliza bodyguard, bodyguard huyu ni nani? Ni nani ameingia? Bodyguard akamwambia na mdomo, ni baba, ni baba, ni fafa, ni fafa. Mungu Baba ulifanya mpaka bodyguard wa Gachagua anaita baba Raila Amolo Odinga ni fafa, ni fafa, ilhali naye hakuna baba yake kwao. Ai, Mungu wewe ni wa ajabu. Mungu tandika meza mbele ya Raila Amolo Odinga na Mama Ida, wakule kama watesi wao wanaona. Hii maombi ifike kwa familia ya Kenyatta, ifunike hao. Na Mungu nauliza, huko mahali Ruto alisema atatutuma, alikupigia simu baba ati natuma watu ya 3 days time, si atume Gachagua ama umchukue yeye? Asanteni sana kwa maombi. Ya mwisho, kuna wimbo mimi nimerelease inaitwa Maxino. Ni wimbo yenye tunapigia Mungu direct simu atuambie sababu gani sisi tumekuwa tukipitia maneno mingi. Unaweza kuwa unapitia mambo hapa na pale, majaribu, shida, kudharauliwa, kunyanyaswa, lakini tunapigia Mungu simu, ashike simu na shida iishe. Wimbo tuna release hii wiki. Ukiingia YouTube utaipata, ukiingia TikTok utaipata na kadhalika. Asanteni sana.
Saa hii Gachagua aliona Raila Amolo Odinga ameingia na presidential escort, akaingia via VIP, Gachagua akawachwa kwa jikoni. Mungu Baba, asante kwa hiyo victory. Ulifanya macho ya Gachagua ikapekuana peku peku. Asante sana Jehova Mungu,